Utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa, mradi huu ulianza kutekelezwa Agosti 2023 baada ya taratibu zote za manunuzi kukamilika na ujenzi utekelezwa kwa kutumia force account. Mradi huu unahusisha miundombinu ifuatayo: ujenzi wa vyumba vya madarasa 8 na ofisi 2, kuna jengo la utawala, maabara 3, jengo la tehama, jengo la maktaba, vyoo vya wanafunzi na tanki la maji. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 95, ikiwa kazi mbalimbali za umaliziaji zinaendelea, ambapo ni kazi za upakaji rangi, marumaru na usafi. Matumizi ya fedha ya mradi. Fedha ya mradi kiasi cha fedha cha shilingi milioni 544,225,226 iliingia tarehe 30 mwezi wa 6. Mpaka sasa fedha iliyotumika ni shilingi milioni 468,225,625.
Shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais ambalo ametugusa kama kata yetu ya Miyuji. Kata yetu ya Miyuji kwa kweli ilikuwa na shule ikiitwa Miyuji Sekondari, lakini ilikuwa kwenye kata nyingine. Kwa hiyo kwetu tulikuwa tunanufaika, lakini sio kama hii tutakavyonufaika. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wetu na viongozi wote, mkuu wa mkoa, chama na serikali kwa ujumla. Lakini vile vile nitoe shukrani za dhati kwa uongozi ambao upo katika kata yetu kwa ushirikiano ambao tumeupata mpaka tunapofikia katika huu mradi. Mradi mkubwa ambao utawasaidia sana wananchi wetu ambao wanatembea zaidi ya kilomita 3 kufuata sekondari. Kwa hiyo kwa sasa tunaamini kwamba watu hao wamepata mazingira salama na ni safi kwa ajili ya kujifunza. Maanake Januari tunaamini shule yetu mpya Miyuji B yenye usajili itaanza kazi.
Mradi umefikia hatua nzuri sana, na katika namna ya kushukuru watu hawa, uungwana wao ni pamoja sasa na kulinda miundombinu ya eneo hili. Hapa pana mlinzi tayari, lakini kuna ajenda hiyo ya kupanda miti. Nimpongeze sana mstahiki meya pamoja na mkurugenzi wa jiji. Mnaruhusiwa kupiga makofi ya kweli kweli tu, hakuna ubaya wowote. Watu hawa tuliwashauri eneo hili ukiliangalia kidogo ni kame na pasipokuwa na miti, siku moja itatokea hapa kimbunga, mapaa yatazuliwa. Kwa hiyo tukaona ni muhimu wachimbe kisima kisaidie maji wakati wa ujenzi, lakini maji hayo yatumike kwa kumwagilia miti, na kazi hiyo imefanyika, kisima hicho kimechimbwa. Mimi nawapongeza sana na hongereni sana kwa kazi nzuri. Najua kubwa ni watoto wao watakapokuja sasa wasome, na tusitumie tena nguvu sisi kwenye serikali kukamata wazazi ambao watoto wao hawapeleki shule. Kwa hiyo rai yetu kwa chama, unavyoelekeza viongozi kuzungumzia miradi hii ambayo imetekelezwa kwenye maeneo yao, isiwe tu mheshimiwa diwani aseme CCM oye, mradi umetekelezwa umekamilika. Iende kwenye maana sasa kuwapeleka watoto shule, nafasi ya elimu kwenye ajira, kwenye kujiajiri, kwenye biashara na kadhalika. Wananchi wakielimishwa ndio wataona umuhimu wa kupeleka watoto wao shule. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye!
Vizuri, miradi yenu bora na imara kabisa, na imani kabisa itatunzwa vizuri na itadumu kwa muda mrefu na kizazi kijacho kitakuja kuitumia miundombinu hii. Lakini ndugu mwenyekiti, mimi naomba tu niendelee kuwahimiza na kuwasisitiza wana CCM, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini na viongozi wa kuchaguliwa ambao ni Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa, wafanye kazi ya kwenda kuwahabarisha wananchi. Leo hii tuko hapa ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini wananchi waliopo kule majumbani hawajui Mheshimiwa Rais kama ameleta miradi hii au kama amejenga shule hii. Lazima twende tukawahabarishe wananchi ili waweze kufahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti ndiye aliyejenga miradi hii na ndio amewasogezea huduma wananchi na watoto wetu. Lakini vile vile nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Dodoma na waziri wa madini. Ameendelea kufanya kazi kubwa ya kuwasaidia wananchi, ya kupiga kelele ili kuwasogezea huduma wananchi maeneo yao ambayo wanayoishi. Lakini vile vile niwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati ya siasa, kwa kuendelea kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi 2020-2025. Mmefanya kazi nzuri sana ya kusimamia serikali. Lakini vile vile mkuu wa wilaya, na mimi niungane na Mheshimiwa diwani kwamba mkuu wa wilaya amekuwa msaada sana wa karibu na kufuatilia mradi huu. Lakini mkuu wa wilaya hakuishia kwenye mradi huu, bali amekuwa na msimamizi wa miradi yote ambayo iko Dodoma Jiji, kwa sababu ndio maeneo yake ya kujidai. Kwa hiyo tukushukuru sana Mheshimiwa DC kwa kazi nzuri uliyoifanya. Lakini vile vile nimshukuru na kumpongeza mkuu wa shule kwa kazi nzuri aliyoifanya. Amekuja kusimamia shule jirani Yeye ni mkuu wa shule jirani, ambayo shule ambayo iko jirani, kwa sababu kata hii ilikuwa haina shule ya sekondari. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa majengo mazuri na usimamizi mzuri.